Naam, ni Ijumaa tarehe 16 mwezi Agosti mwaka 2019. Popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Cecilia Wakesho Madhuva. Karibu kwenye kipindi cha dakika 20 hivi zijazo. Afisa mmoja wa kampuni ya EPZ ametakiwa kutoa maelezo kuhusu utoaji wa leseni ya kuyeyusha batri za lead kabla ya uchunguzi kukamilika huko Owino Uhuru, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa. Matthew Oliech Were amejipata taabani kutokana na ripoti ya uchunguzi kuhusu uyeyushaji wa betri iliyotolewa na shirika la kudhibiti mazingira NEMA mwaka mmoja unusu baada ya leseni hiyo kutolewa. Maswali yaliibuliwa na Charles Onyango aliyewasilisha wakazi wa Owino Uhuru ambapo ipo kampuni hiyo. Matthew Oliech alikuwa shahidi wa mwisho kuhojiwa katika kesi iliyowasilishwa na zaidi ya watu 3,000 wa Owino Uhuru. Kwingineko ni kwamba familia moja kutoka kaunti ya Migori imekuwa ikihangaika kwa siku 6 sasa kumtafuta kijana wao wa umri wa miaka 24 aliyetoweka tangu siku ya Jumamosi. Jeff Nyagor ambaye ni mwanafunzi katika chuo cha ufundi cha Highway and Building Technology katika kaunti ya Nairobi alikuwa katika safari ya kumtembelea dadake mjini Mombasa. Kulingana na Terry Omondi ambaye ni dadake Jeff, anasema alipanda basi Nairobi kuja kumtembelea katika kaunti ya Mombasa ila hajaweza kumpata. Familia hiyo inasema imemtafuta katika vituo vyote vya polisi na hospitali ila bado hawajafanikiwa.
As per now, we have been looking for him in Mombasa from all the police stations, all the hospitals, all the mortuaries. I've gone to all the mortuaries, all the police stations. I've gone to the DCIO. They have helped us track the number, but we can't find him. All I've been told that he boarded the bus by the people of Modern Coast, that he boarded the bus from Nairobi and alighted in Mombasa at 7:30 in the morning on Sunday. So we haven't heard from him.
He requested that he should accompany me to Mombasa, and I'm the one who allowed him to come to Mombasa. So this is actually a very big loss to me because he was coming to me and I was not able to receive him because I can't find him. So I'm really hurt and I don't know what I'm going to tell the parents.
We request for anybody who might see or have seen or have heard of any missed person to inform us, or we have already circulated the photo of the same so that you can contact us immediately.
Naam, na tukivuka mpaka ni kwamba hofu ya maambukizi ya virusi vya Ebola imesababisha foleni ndefu za watu kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, kila anayevuka mpaka akitakiwa kufanyiwa ukaguzi wa afya.
Leo siku mpya na siku ya kihistoria kwa Mama Esperance na Bindu pamoja na mtoto yake Fataki walioambukizwa Ebola siku zilizopita na kuwekwa katika kituo cha kuwahifadhi wagonjwa wa Ebola katika mji wa Goma hapa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini leo hii amepona baada ya siku zaidi ya 21 ya matibabu.
Badi msikuwa mnapinga kisi Ebola haiko, Ebola iko. Mwenye haya igonjesha njo anapasha pinga kisi Ebola haiko. Me Ebola iko. Na Ebola iko nakamata sa magonjwa ingine.
Mama huyu Esperance akiwa amemshika mtoto yake, wote wameonekana kuwa na furaha mbele ya viongozi wa serikali na vile madaktari.
Leo mimi nasikia raha sana tena sana.
Daktari Richard Muteke Kune alikuwa akikaa kila siku na mgonjwa huyu wa Ebola akimtibu kwa matibabu mapya ambayo hivi sasa yanafanyiwa majaribio, lakini imeonekana kuwa na nguvu.
Nikusema Ebola sio mwisho wa dunia. Ebola ni magonjwa kama ingine magonjwa, lakini ambayo inaua kwa rafla. Kama mtu amejisikia anakuwa na masini fulani fulani, inabidi aone waganga, akuje Tumupime, tupime damu yake, tukipata virusi ya Ebola tutamweka kwenye kituo cha kutunza wagonjwa wa Ebola, tutamupa matibabu na siku chache ataondoka amekuwa amepona.
Serikali kwa upande wake yaomba mama huyu kuwa mhamasishaji wa watu wengine kuwa Ebola sio kifo.
Ebola n'est pas synonyme de la mort.
Ni kweli kwamba ugonjwa huu unaleta uoga kwa sababu unaua watu wengi, lakini leo tufahamu kwamba kuna tiba dhidi ya Ebola.
Ifahamike kwamba mama huyu pamoja na mtoto alikutwa na virusi vya Ebola baada ya mumewe kufariki dunia baada ya kupata Ebola katika maeneo ya Ituri. Madaktari wasema kwamba Ebola ni ugonjwa hatari na unaweza kupona. Umoja wa Afrika ulituma madaktari wake ambao hivi sasa wanashirikiana na wale wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na Ebola ambayo ilionekana karibu na mpaka wa nchi ya Rwanda katika mji wa Goma.
Nous sommes ici dans la riposte.
Tuko hapa katika mapambano dhidi ya Ebola kuongeza nguvu zetu kwa zile za serikali ya Kongo kwa kuokoa maisha ya watu.
Uwepo wa Ebola katika mji wa Goma kulizua hali ya tafaruki katika kanda ya maziwa makuu, hasa kwenye mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Shughuli za usafiri zimerejea katika hali ya kawaida katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hong Kong baada ya maafisa wa kutuliza ghasia ya kukabiliana na waandamanaji wanaotaka mabadiliko ya kidemokrasia ambao walitatiza shughuli katika uwanja huo kwa siku mbili mfululizo.
Shughuli za usafiri zimerejea katika hali ya kawaida katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hong Kong baada ya maafisa wa kutuliza ghasia kukabiliana na waandamanaji wanaotaka mabadiliko ya kidemokrasia ambao walitatiza shughuli katika uwanja huo kwa siku mbili mfululizo. Kiasi cha darzeni tatu pekee ya waandamanaji wamebaki katika uwanja huo, huku abiria walionyesha kuchoka wakipita kwenye sehemu za ukaguzi tayari kusafiri. Maandamano yalimalizika Jumanne usiku baada ya polisi kutumia virungu na gesi yenye pilipili kuwatawanya waandamanaji waliotumia mikokoteni ya kubeba mizigo kuwazuia abiria kuingia uwanjani. Mamia ya safari za ndege zilifutiliwa mbali wakati wa siku mbili za maandamano kwenye uwanja wa ndege wa Hong Kong. Baadhi ya wasafiri walijibizana na waandamanaji wakati wa maandamano mabaya ya jana Jumanne.
The protesters have one thing wrong. They should not be here doing it.
Waandamanaji wanafanya makosa, hawastahili kuwa wakifanyia hapa maandamano yao. Wanastahili kuwa wakiandamana mjini Hong Kong dhidi ya serikali au polisi au yule aliyewakera, na wala sio wasafiri wasio na hatia kama mimi.
Hali iligeuka na kuwa mbaya zaidi pale kundi la waandamanaji walipowapiga wanaume wawili waliowashuku kufanya ujasusi maajenti wa China. Baadaye mmoja wa wanaume hao walitambuliwa kuwa mwandishi wa habari wa gazeti linalodhibitiwa na serikali la Global Times. Watu watano wamekamatwa wakati wa maandamano hayo. Maafisa katika uwanja huo wamepata amri ya mahakama inayowazuia waandamanaji kuingia uwanjani humo katika siku zijazo na kuwataka waandamanaji kujikusanya tu katika sehemu maalum. Maandamano ya siku mbili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hong Kong ni sehemu ya maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda wa wiki 10 sasa. Waandamanaji wanadai kunyimwa uhuru na haki ya kujiamulia mambo yao bila kuingiliwa na serikali kuu ya China.
Kwingineko, Marekani na Uingereza zimeikosoa Tanzania kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu kwa mujibu wa matukio ambayo yameripotiwa hivi karibuni.
Balozi za Marekani na Uingereza nchini Tanzania zimeeleza kusikitishwa na kuongezeka kwa uzorotaji wa mfumo wa haki za kiraia na kutozingatia sheria nchini humo kufuatia matukio ya mara kwa mara ya raia kukamatwa na kuzuiliwa kwa muda mrefu bila kupelekwa mahakamani. Taarifa ya balozi za Marekani na Uingereza imetolewa siku chache baada ya kukamatwa na kuzuiliwa kwa mwandishi wa habari za upekuzi Eric Kabendera. Taarifa hiyo inasema kwamba Tanzania inaendelea kukiuka haki za kibinadamu na sheria. Balozi hizo zimeelezea kusikitishwa na kuongezeka kwa uzorotaji wa mchakato wa haki za raia na sheria nchini humo kwa kuzingatia matukio ya mara kwa mara ya raia kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu bila kupelekwa mahakamani. Serikali pia inakosolewa kwa kubadilishiwa mashtaka na mamlaka za sheria, hali inayotoa wasiwasi mkubwa kwa mustakabali wa haki za binadamu nchini humo.
Aidha, tukio la kukamatwa kwa Kabendera katika mazingira ya kutatanisha na mwenendo wa shauri lake kugubikwa na utata. Balozi za Marekani na Uingereza zimeitaka serikali ya Tanzania kutoa hakikisho la kuheshimu haki za kiraia jinsi ilivyotambua kuwa ni haki za msingi, pamoja na kuridhia mikataba mbalimbali ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa ikiwemo azimio la kimataifa la haki za raia na kisiasa.
Naam, shukran sana mpenzi mtazamaji kwa muda wako kwenye taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Tutakuwa tunakomea hapo kwa sasa. Mimi ni Cecilia Wakesho Madhuva, lakini naona tayari kikosi cha Zilizala Viwanjani kikiongozwa na Hassan Jumaa kimewadia studioni. Mimi naondoka kwa sasa, kwa heri.
KTN News.